Na tumeanzia kule Magwede, sehemu za Sasenyi kule juu, ambapo kwa zaidi ya miaka 50 wananchi wa pale wamekuwa na shida ya maji. Wameelezea hata vile mara nyingine wanaenda kilomita 14, kilomita 20, saa ingine wanaenda mpaka Maungu. Lakini serikali yangu imevuta maji kutoka kwa tanki huko juu kilomita 5, na sasa maji yamefika pale karibu na shule, na tumefungua maji hapo, na wananchi sasa wako na maji. Jambo la pili, tumeambiwa population ni watu wengi. Nimetoa matanki ingine yataanza kuletwa kesho ili maji yasambazwe, ili wananchi wengi sehemu hizo wawe na maji ya kutumia kwa nyumba. Tumefika hapa na haya yote yenye tunafanya ni yale tulipokuwa tunazunguka tukiomba kura, wananchi walikuwa wanageuza shingo upande ule, hasa wananchi wa sehemu hii hapa. Hata MD, wacha nikuchekeshe kidogo, hapa nilikarangwa sawasawa, kikapu changu kilipata kidogo sana, lakini hiyo kidogo ilinisaidia ndio nikawa gavana. Biblia inasema kwa kile chochote umepata shukuru Mungu. Walionipigia, wenye hawakunipigia, Mungu awabariki, mbele munikumbuke. Na siwalaumu kwa nini walikuwa wanageuza shingo upande. Walikuwa wanasema miaka nenda miaka rudi, walikuwa wanadanganywa na mambo ya maji, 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 maji. Kwa hivyo wakawa na uoga, hata kijana huyu mwenye anaongea haya maneno hayatakuwa. Lakini na mimi hayo yalipita. Lakini hata kama mlikataa maneno ya huyu kijana, na je, wale walikuwa kwa uongozi ya zaidi ya miaka 15 hawakufanya, lakini mkawapatia. Nyinyi watu mko na mpango ya kando nyinyi. Lakini tumefika ili tufungue mradi huu, mradi ambao tumeujenga tukishirikiana na serikali kuu na World Bank, mradi wenye sasa uko na maji hapo lita milioni 30, maji ambayo tutayatumia kwa mifugo, maji ambayo tutayatumia kwa shughuli zingine za nyumbani, na maji haya yataweza kufungua sehemu hii hata kwa uchumi wetu wa kila siku. Nasema nini? Tukiwa na mifugo, vile tulikuwa tunauza bei ya chini kiangaza kikikuja, sasa hatutauza kwa sababu kuna maji na tutapata faida na mifugo yetu. Ukweli au uongo? Nataka niwapongeze wale kina mama 20 wale wa Ufunguo wenye walituma maombi wakitaka wasaidiwe. Na niulize kina mama wengine wenye bado hawajajiunga na group, wajiunge na group, kwa sababu ni kutokana na juhudi zao ndio tulishirikiana na tumefika mahali tumefika, na tumekubaliana ng'ombe yoyote yenye itakunywa maji hapo watakuwa wakichaji shilingi 5 ili wapate pesa za mradi huu kuendelea, na kando na hapo wakaweze kupata riziki yao. Je, wewe mwenye hujajiunga na kikundi hicho wafanya nini? Nakuomba mama yangu kwa unyenyekevu sana ujiunge na kikundi hicho. Hata nimewapatia mbuzi 20 za kike ili waendeleze wapate riziki ya kila siku. Nataka muwe wengi ndio nikija hapa niwapatie mbuzi zaidi ya 100. Wangapi kina mama wananiambia watajiunga na kikundi hicho? Wako wapi? Hao wote watajiunga. Chairlady, unaona kina mama wengine ndio hawa. Tafadhali uache choyo, fungua milango, safari ya watu wengi ndio harusi mzuri. Sio ni mzuri? Hiyo ni mzuri? Sawa sawa. Pili, nimeomba watu wa World Bank na wamekubali kwamba mradi huu vile ulivyo, ndovu zitatoka huko zikuje zikunywe maji yetu, na sisi kama Wataita na Wataveta hatuoni faida yoyote ya ndovu. Ndovu ni kutuharibia machakula yetu, kutuulia watu wetu, hakuna compensation, ijapokuwa tunaelewa Ushuru mkubwa wa Kenya unatokana na hapo. Kwa mradi huu tumeamua ndovu zikae huko. World Bank wamekubali watuwekee electric fence hapa ya sola ili ndovu zisiingie zikunywe maji hapa. Sio ni mzuri watu wangu? Ya mwisho ni ile tumekubaliana pia, maji yale kwa vile ni machafu, pia watafanya ile inafanywa purification ili yale mwananchi anakunywa yatoke masafi na yale ya mifugo yawe tofauti. Sio ni sawa sawa? Simupige makofi tena. Mwisho, Waziri Shube, barabara zilikuwa zimeharibika na sio makosa yako, ni mvua ya Mwenyezi Mungu. Sasa mvua imepotea, imebaki ile ya mwezi wa 3 sawa sawa, kama itakuja vizuri. Nimekuamuru tinga moja mara moja ikuje itengeneze hii barabara ili wananchi wasiwe na barabara kama hii wakati kama huu hakuna mvua. Na hiyo umeniambia umepiga simu, tingatinga inakuja na kazi ifanywe sawa sawa, sio tinga kupita tu haraka haraka na watu kuweka pesa kwa mfuko. Waziri, nakwambia ikifanywa vibaya ujitayarishe kurudi kwenu Taveta. Unaweza kaa.